Guys, makongamano ya wanawake yanaendelea. Kongamano la wanawake huku nilikokuwa lilikuwa na wawasilishaji tofauti tofauti wa mada tofauti tofauti. Moja kati ya mada ambayo ilikuwa imekuwa presented ilikuwa ukatili wa kijinsia dhidi ya wanawake. Naomba mniitie wanawake wenye ndoa zao, lakini hili nitaliongelea kwa engo zote na wanaume pia. Alikuja inspector pale afande akawa anaelezea aina za ukatili ambazo zipo. Alielezea aina kama tano za ukatili. Ukatili wa kwanza, kuna watu mnakatiliwa na hamjui kuwa mnakatiliwa. Sasa njoo tuelekezane, mimi nimeelekezwa na mimi nimekuja kushare na wewe ili upate chochote kitu kutoka kwenye kongamano ambalo mimi nilishiriki, yawezekana hukupata nafasi ya kwenda. La kwanza ilikuwa ukatili wa kingono. Ukatili wa kingono nadhani hii inafahamika sana. Ukatili wa kingono, kulazimishia mambo, mtu hana ridhaa yake. Lakini kuna pointi iliongezwa hapo kwamba yawezekana, maana wanasema ukatili wa kingono ni pale ambapo unalazimisha masuala ya ngono na mtu ambaye hajaridhia, umemlazimishia. Lakini pia mtu kama karidhia lakini ana umri wa chini ya miaka 18, umemkatili pia. Lakini kuna ukatili mwingine ulikuwa ni ukatili wa kimwili, kupigwa. Wanawake si tunajua sisi miili yetu laini, hatuna nguvu. Kuna watu wanakatiliwa kwa kupigwa. Unashangaa unakutana na mtu asubuhi kavimba jicho, kapigwa huko, ukatili wa kimwili, kaumizwa kwenye mwili wake. Lakini kuna ukatili wa kimtandao. And here I want women to come here and listen very well. Hapa kuna story ilitokea. Wanawake tunakatiliwa sana, especially wanawake waliopo kwenye ndoa. Wanaume baadhi yao, kuna hizi vitu vinaendelea. Mwanaume anajua kabisa kuna wanawake wapo kwenye ndoa lakini ndoa zao hazina upendo, hazina mapenzi kabisa. Kwa wanachokifanya, wanatumia ile lupo. Anajua mwanamke mwanaume wake amjali, anajua mwanaume wake ampigaji simu, hamjulii hali, haulizi amekula nini, amekuwa anajua yule mwanamke ana upweke, anatamani a comfort from a man. Yule mwanaume anatenga zake kama milioni 2 pembeni. Anajua mama labda ni mfanya biashara, labda ni mfanya kazi, ana pesa zake, yani limshangazi. Anajua lile nilimshangazi, lakini ili nilimpate limshangazi lazima niwe na capital ya 2 million. Unajua anachokifanya? Atatumia ile milioni 2 kukuvuta wewe uje umletee 10. Ataanza kila asubuhi akiamka, umeamkaje? Mami umekula? Umelala? Yale ambayo ulikuwa huambiwi nyumbani, yeye anaibuka pale kuanza kukwambia. Na wewe unasema ehe, nimepata. Unajiachia bimdashi. Ukijiachia siku ya siku wenzako wanategesha kamera, zinachukuliwa picha pale. Baadaye unatumiwa picha, unaanza kuambiwa lete milioni 10, la sivyo hizi picha nazitupa kwenye mitandao. Oh, sasa unakuwa ukatili wa kinini? Wa kimtandao. Kwa ukifanyiwa hivyo unakuwa umefanyiwa ukatili wa kimtandao, kwamba mtu amechukua picha zako kwa siri alafu amezituma, anakutishia kuzituma pale, anakuwa amekukatili kimtandao. Kwa wanawake tuwe makini, si kila mtu anayekujulia hali unaendeleaje endeleaje ni kweli anakujali wewe. Wengine wanakuwa wamekuja tu kukuseduce, yani wewe wanakutumia huo udhaifu uliopo and then ili waweze kupata kile ambacho wanataka. Muwe makini sana na vijana, wanatumia sana hii njia na kuna wengi wamelizwa. Sawa sawa. Ehe, kuna ukatili wa kisaikolojia. Na huu afande alisema watu wengi ambao wanafikia stage ya kuua, sio kufanyaje, kujiua, wanakuwa wamekatiliwa kisaikolojia. Yaani kuna maneno umemwambia mwenzio ambaye anakuwa ndivyo sivyo, ambayo yanamfanya aone hakuna faida ya kuendelea kuishi. Labda mwenzio ana maradhi ambayo hayakupaswa kutoka nje, umeanza kumsema kwanza mtu mwenyewe hivi na hivi, umeanza kuambia watu huko nini, unakuwa umemkatili kisaikolojia. Lakini aina nyingine alisema ukatili wa kiuchumi. And here I want to talk to husbands. Kuna ukatili mnawafanyia wake zenu ambao ni wa kiuchumi. Unashangaa mwanamke amesomeshwa na wazazi, walikuwa na ndoto, wanatamani binti yao awe daktari, awe mhasibu, awe kitu chochote. Akiolewa na wewe, unaanza kumwambia hamna kufanya kazi yoyote, utakaa hapa ndani, nitakuhudumia kila kitu. Pale unakuwa umemkatili kiuchumi. Utamhudumia kila kitu, lakini yule binti alikuwa na ndoto, ana vitu anatamani kuvifanya na yeye, ana wazazi, ana ndoto zake yeye kama yeye, lakini pia alisomeshwa kwa juhudi nyingi na wazazi wake, alafu wewe unakuwa kama umemuoa, unakuwa kama umemnunua. Tunajua baba ni kichwa cha familia, mume ni kichwa cha familia, lakini sio kwamba unakuwa kama umemmiliki yule mwanamke. Hii kesi inawakuta watu wengi sana. Alafu pia ya Mungu mengi hatuombei, tunajua yeyote anaweza katangulia mbele za haki. What if yule mwanamke ambaye umemwombea ashinde tu ndani, alafu ikatokea ukatangulia wewe mbele za haki? Najua yeyote anaweza katokea kutangulia, aidha mwanamke au mwanaume, lakini what if Akitangulia yeye, maisha yataendelea, kwa sababu wewe ndio ulikuwa champion wa kusimamia everything at home. What if ikawa other way around, ukatangulia wewe, unamweka yule mwanamke kwenye wakati mgumu, utawaweka watoto ambao mmewazaa kwenye wakati mgumu. Kwa hiyo tusikatili wanawake kwenye masuala ya uchumi, na wao washiriki kwenye shughuli za kiuchumi, washiriki kutafuta pesa. Najua watu wengi wanasema mwanamke akipata pesa anakuwa jeuri. Hapana, mimi kila siku huwa nasema yule ambaye akipata pesa anakuwa jeuri, huwa alikuwa jeuri tu, ni wewe ulikuwa humjui. Kwa sababu kwa mwanamke ambaye anajitambua, mwanamke anayejua yeye ni nani, pesa haziwezi zikampa jeuri. Yaani ukiona wakwako ana jeuri tu kwa sababu tu kapata pesa, huyo ni jeuri from day one. So you do the decision, wewe ndio uamue umeoa jeuri. Lakini mwanamke anayejitambua pesa haziwezi zikampa jeuri, kwa sababu amefundishwa, ana maadili, ana heshima, ana nidhamu, ana hofu ya Mungu, kwa hawezi kukufanyia hayo mambo. Kwa hiyo hayo ni machache ambayo niliyapata katika kongamano la wanawake jana. Tunaendelea kushare the tip ambazo nilizipata kwenye haya makongamano yanayoendelea kuelekea kilele cha tarehe 8 mwezi wa 3, Happy Women Day. Wanawake tunaweza, lakini mwanamke anayeweza ni yule ambaye anajitambua, anajijua yeye ni nani na anajithamini.